Yes, bwana, tumetoka Tabata Magengeni mpaka huku Mbezi. Tumemfuata msanii wa Bongo Flava FOBY. Huyu ukiachana na masuala mazima ya usanii, huyu ni shabiki kindakindaki wa klabu ya wananchi Young Africans. Wote tunatambua kwamba Yanga imeweka rekodi ya kumfunga mtani wake wa jadi mara nne mfululizo, ukianza kuhesabu pale ambako aliweza kumpiga goli tano, kafika mbili, kafika moja, na mechi ya juzi pia mnyama mkali wa mbugani ameweza kukubali kichapo cha bao 1-0. Hicho ndo kitu ambacho sisi kimetuwia kumtafuta FOBY, msanii wa Bongo Flava, na huyu ameimba nyimbo nyingi sana za Bongo Flava, lakini pia ameweza kuimbia timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia ameimba nyimbo Young Africans. Mimi moja kati ya nyimbo ambayo naikumbuka ni ile ambayo ameimba oh, oh, huko mbele sasa ni mtihani, lakini mimi ni Maonga Junior, niko hapa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Lakini bila kusahau mimi napewa nguvu na EGM Car Service Center wa Oil Original, lakini pia wanatengeneza magari ya aina yote. Wewe kama una ndinga yako, fika pale Kawe roundabout ya Maringo ili uweze kupata huduma safi. Moja kwa moja tu tukazungumze na FOBY aweze kueleza hisia zake kuhusiana na mchezo wa watani wa jadi ambao uliweza kufanyika siku ya Jumamosi. FOBY, uko vizuri?
Ah, Mungu mwema.
Tumefika mtaani kwako, maisha mazuri bwana.
Alhamdulillah wanasema Waislamu.
Ndio.
Yeah.
Bwana, mtani wako wa jadi mechi nne mfululizo nyinyi mnamchapa tu.
Yeah.
Hii inaeleza kitu gani FOBY?
Maandalizi. Maandalizi na kukubali transformation.
Ndio.
Unajua wakati engineer anakabidhiwa kuongoza Yanga, watu wengi walibeza sana, kama unakumbuka, watu walisema kijana sana na nini, unanielewa?
Ndio.
Kumbe hawa vijana ndo wanaweza kutransform team na ikawa vizuri.
Ndio.
So alivyoingia engineer akaanza kufanya transformation ya vitu mbalimbali na ndo matokeo yake haya.
Ndio.
Kwanza mtu ambaye anaujua mpira, lakini pia anajua kuongoza watu na wale watu wake pale, unaelewa, akawachukua kina Ally Kamwe, wakina Privadinho, yani ni vijana ambao mindset zao ukiwaambia fanyeni kitu fulani, basi wanakifanya kwa ukubwa.
Ndio. Ndio.
Hayo ndo matokeo yake, tunashinda dabi ya 4 mfululizo.
Kwa hiyo kunaambia upande wa pili wao wana wazee ndio maana wanashindwa kufanya kile kitu ambacho watu wanahitaji.
Mimi hiyo sijasema kwamba wana wazee, lakini lazima wafanye transformation. Lazima wawe na macho ya kuangalia wachezaji wazuri na kuongoza vizuri ndio wataweza kufanikiwa. Yeah.
Unaona saizi lawama nyingi anapewa Kayoko.
Unajua mara nyingi timu yoyote ambayo inafanya vizuri utaizingizia tu vitu mbalimbali, watamsema Kayoko kwa sababu tukihesabu matukio ya pande zote mbili utagundua kuwa labda tukio moja ndio linazidi kwa upande mwingine alikuwa sahihi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu kama penalty, si tumenyimwa penalty, kuna fouls zilikuwa zinatokea, zinaachwa, umenielewa?
Ndio.
Wale ni binadamu, hakuna VAR. So Kayoko wasilaumiwe, wailaumu timu yao. Kwa nini hawakuscore 90 minutes, hawakuscore? Yani hata kwa makosa, kwa nini?
Ndio. Kuna ile goma lako ambalo liliimba, mimi nilichombeza hapa nikashindwa kumalizia. Tupe kwanza kidogo.
Ule wimbo utadumu. Oh champions, oh champions, we the champions, Yanga Africa. Oh champions, oh champions, we the champions, Yanga Africa. Oh, oh, oh. Na verse ya pili nilikuambia viongozi walipambana sana, wachezaji wanajituma sana, na viongozi wali, unanielewa? Kwa hiyo kuna vitu nimeviongea ambavyo ndio timu sasa hivi unaona jinsi ambavyo inaendelea kufanya vizuri.
Kwa namna kikosi ambacho ulichokuwa nacho kwenye huu msimu, unahisi kuna timu ambayo inaweza kuisumbua Young Africans?
Mpira wa miguu hautabiriki.
Ndio.
Of course, mi ni mwanasoka, kwa hiyo naelewa. Kuna siku unaweza ukaona pania kwamba nataka nifanye kitu lakini hakitokei. Kuna kitu kinaitwa bahati, kuna kitu kina, yani mpira sio wa kuutabiri. So tusubiri. Mi naamini kwa kikosi kilichokuwepo sina mashaka yoyote, lakini mpira hautakiwi uusemee 100% kwamba si tunachukua ubingwa au tunafanya kitu fulani, hata kama uko bora kiasi gani. Timu za Brazil, Argentina, Au labda tukija kwenye vilabu kuna Madrid, si kuna timu gani zinaweza zinakuaga bora moja kwa moja, zina vikosi A-list, lakini wanafungwa pia.
Ndio.
Kuna vitu vinatokea wanafungwa.
Kwa upande wa kikosi cha mnyama mkali, mnyama wa mbugani, japokuwa mmemfunga, lakini unajua kuna wachezaji ambayo unaweza kusema kwamba huyu mchezaji ana kitu, huyu mchezaji gani ambaye anakuvutia kutokana na uchezaji wake?
Of course wachezaji wengi wananivutia.
Ndio.
Kuna yule Ahoua ni mchezaji, lakini pia kuna yule mwenye jina la kike nani, Debora, sawa.
Ndio. Debora.
Debora lakini wamuite tu Debra, yule wasimuite, sijui wamtafutie jina la kumpa. Yule Debora, yani sijui wafanyeje.
Lakini wasimuite Debora.
Nafikiri kuna mtangazaji mmoja ndo alikuwa analitaja Debra Debra, lakini kuna wengine nafikiri wanamuita hivyo hivyo Debora.
Ndio.
Umeona yule ni mchezaji pia, hata kipa wao ambao wanamlaumu ni kipa mzuri sana, umenielewa? Wana wachezaji wazuri kiukweli, lakini tu wanahitaji muda na commitment.
Mimi nataka kujua wewe unacheza soka. Unaweza ukasema kwamba yule mchezaji fulani bwana, mimi nikiwa pale Simba mimi niweki benchi yule.
Mimi kiukweli, kiuhalisia sio Simba tu.
Ndio.
Na wala sio tu timu za Tanzania, hata nje, yani timu yoyote mimi nacheza.
Ndio.
Ukweli kabisa, sidanganyi. Kwa kile kiwango ambacho hivi, imagine mimi wanavyoniona hivi sasa hivi watu, ndo nimeacha soka. Nacheza vile mpira, sina mazoezi, sichezi. Pale naumia kichomi, yani hata ile siku ya ile siku ya wananchi, si ndio?
Ya wananchi. Ndio.
Nilikuwa nawaambia wakina brother Jimmy Mafufu kwa sababu kifua tayari kilisha kichomi kilikuwa kimeninanili kwa sababu ya kutokuwa na mazoezi. Niliwaambia jamani, naomba niingie tu dakika ngapi, 5 ngapi, mnitoe nje mnifanyie hesabu. Wakaniambia wewe hata ukifa humo uwanjani sio shida, ila sisi hatukufanyii hesabu. Hata ukiwa unazunguka zunguka tu uwanjani it's okay, lakini imagine hapo ndo nini nilikuwa nimeacha kabisa soka. Umenielewa? Kwa hiyo
Sasa bado pale, yani kwenye kile kikosi cha Simba kile unachokiona first 11 yake, unajua kabisa kwamba huyu mchezaji fulani mimi nikiwepo pale, kwa mfano mimi ningekuwepo katika kikosi cha Simba, huyu mimi namweka benchi, mimi naanza.
Chidi, emu nichukulie tuzo yangu ile ya best player ipo ndani pale, waione. Baraka Mpenja inabidi aione na yeye. Nichukulie ile tuzo faster niletee. Kwenye kile kikosi mimi sikudanganyi mwanangu.
Ndio.
Yaani kama nipo kwenye form, yani nacheza mpira nipo kwenye form, mimi napata namba kwenye ile timu kiukweli kabisa. Yaani wachezaji kwa kwenye nafasi zangu hao wachezaji basi itabidi wajiandae. Huyo anayecheza 11 au namba 7 au namba 10.
Sigara yule benchi.
Ya 11, 10 au 7. Hizo ndo namba zangu. 11, 10 au 7 kwa sababu natumia mguu wa dimu wa kushoto. Ni miguu michache sana duniani. Kwa hiyo ni mguu ambao una maajabu yake.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo ingekuwa kama naendelea kucheza mpira na kiukweli ningekuwa mbali sana na nafikiri ningelisaidia sana taifa langu. Yeah.
Mimi nataka kujua wakati FOBY anacheza kuna ofa yoyote hapa Bongo ishakuja kutoka kwa bana FOBY, sisi tunahitaji huduma yako, ila wewe ukapiga chini ukaendelea na muziki?
Ukweli ni ofa zimewahi kujitokeza, si mara chache. Tatizo ni kwamba ofa zilipokuwa zimetokea tayari mimi kwenye mpira nimesema nitacheza mpira just for fun, sio tena kibiashara. Na kama kibiashara basi niwe kama influencer. Hicho kitu ambacho watu hizo timu zinazokuja hazitaki mimi niweze kufanya kitu kama hicho, sawa?
Ndio.
Niliwaambia kama sawa.
Tuzo kwanza, tuzo.
Yeah. Niliwaambia.
Ngoja kwa tutoe kwa ushuhuda juu ya hii tuzo.
Yeah.
Bwana, hii tuzo best player kama mnavyoiona hii hapa ya FOBY.
Yeah.
Mweza hii ulipatiwa kwenye mashindano gani?
Kuna mashindano yalikuwepo. Of course hizi ninazo nyingi sana.
Nyingi.
Yeah, ziko za muziki na zipo hizi za football.
Ndio.
Ziko nyingi mno ambazo zingine nimeziacha mkoa huko. Huko mkoa ndo wakati naendelea kucheza mpira zile man of the match, sijui mchezaji bora wa mashindano, sijui nini, mchezaji bora mwenye nidhamu, kwa sababu naongoza pia, nilikuwa naongoza kwa nidhamu uwanjani. Mimi hata unipige kiasi gani, wala utonikuta nagombana na wewe, nafanya mimi kazi yangu ni kucheza mpira. Hata kwenye muziki pia nidhamu ndo ambayo inanifanya mimi nifanikiwe. So hii kulikuwa na bonanza moja kubwa sana ambalo liliandaliwa na kulikuwa na timu. Kwa nini nimeileta? Kwa sababu kulikuwa na timu 18.
Ndio.
Timu 18, ukifanya mahesabu kila timu iwe na wachezaji, tufanye tu hiyo hiyo 11, unapata wachezaji wengi sana. So zaidi ya wachezaji 200 na kitu, na mimi nimeacha mpira na kulikuwa na wachezaji kweli ambao wanaendelea kucheza mpira, lakini mimi nikapata hii tuzo ya best player, umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo utaelewa kwamba mi soka nilipo si kwa maneno. Kwa hiyo Hivyo yani.
FOBY, umeimbia Yanga ile nyimbo ambayo Yanga inapendeza, ukaimbia timu ya taifa nyimbo.
Yeah.
Kutoka nyimbo zako ambazo umezitoa, hizo timu zote zinafanya vizuri. Ukiangalia timu ya taifa inafanya vizuri, Young Africans inafanya vizuri. Unaeleza kitu gani?
Of course mi na kitu changu kimoja, au niseme slogan yangu nasema I live music through football and I live football through music. Umenielewa?
Ndio.
Ile kauli ndo nilikuwa nataka niitumikie. Na ndio maana unakuta wakati nawaza kutengeneza hizi nyimbo nilikuwa nawaza kwamba nchi yetu hatuna nyimbo, umenielewa, za soka. Tuna nyimbo ambazo watu wanazitoa kwenye mapenzi ndio wanazipeleka kwenye soka. Umenielewa? Yaani mtu wimbo wake umehiti wa mapenzi alafu ndo anaubadilisha unakuwa wimbo wa soka. Umenielewa? Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja ambacho kilikuwa kinaniumiza, nikasema nitumie kipaji changu kutengeneza muziki wa soka ambao watu wataelewa kwamba huu kweli ndio muziki wa soka. Umenielewa?
Ndio.
Ndio nikaanza kutengeneza ule Yanga Champions Anthem. Umenielewa? Nikaingia studio nikatengeneza, na kweli ukisikiliza ule wimbo ni one of the best songs kuwahi kutokea kwenye soka.
Kabisa. Ndio.
Nikupe kitu kingine, mimi CAF wakati Yanga wanaenda finali, hata Ally Kamwe nilimuonesha message za CAF. Waliniambia bana, if Yanga win the game and then we are going to use your song. Umenielewa?
Ndio.
Kama Yanga watashinda mechi ya leo finali, tunaenda kutumia wimbo wako Yanga Champions Anthem, tutaupiga. Kwa hiyo tunaomba utumie original song, lyrics na kila kitu, utupe permission ya sisi kuutumia.
Ndio.
Nikamwambia it's okay, umenielewa? Kwa hiyo ni wimbo mmoja mkubwa sana na sitosahau hilo tukio. Kwa bahati mbaya wakatudhurumu ushindi pale. Mimi nilikuwa nasali sana jamani, nione wimbo wangu jinsi unavyopigwa, kwa sababu niliwauliza what if I come there and sing, wakaniambia muda umeisha, ingekuwa kama mapema hivi tumewasiliana basi tungefanya hivyo, umenielewa?
Ili uende mjini kwa sana. Ndio.
Kwa muda ulikuwa umeisha. So the same kwa wimbo wa taifa. Mimi wakati naandika nyimbo za taifa ni moja kati ya watu ambao kwenye peji yangu nimetukana matusi mengi sana. We unaimbiaje timu ya taifa? Timu yenyewe haifanyi vizuri. Acha ujinga, acha upuuzi, tupe ule mziki wako, tupigie magoma, umenielewa? So nilikuwa nalaumiwa sana na watu na matusi mengi, lakini sikukata tamaa. Nikasema natengeneza wimbo wa taifa. Baada ya kunitukana wimbo wa Taifa Stars, nikatengeneza wa Twiga Stars wa wanawake.
Ndio.
Na hapo nikala matusi. Nikasema Tanzania kuna michezo mingi sana. Kuna basketball, kuna netball, kuna handball, kuna riadha, kuna ngumi, umenielewa? Kwa nini nitengeneze nyimbo za soka tu? Nikatengeneza TSA, Tanzania Sports Anthem. Umenielewa, ambayo hiyo ndio inaendelea kufanya vizuri sasa hivi kwa ajili ya michezo yote nchini Tanzania. So timu yoyote ya Tanzania, iwe Simba, iwe siwe Azam, iwe timu ya netball, ya basketball, wanaweza kutumia ule wimbo kama motivation kwa sababu unazungumza michezo kwamba viva Tanzania, viva, viva wachezaji, viva. Umenielewa?
Ndio.
Una motivate wachezaji kufanya vizuri, lakini sisi mashabiki kujiongelea kwa upande wetu. So Mungu alinipa hilo jicho la kuona tengeneza hizi nyimbo, na Mungu mwema, basi nyimbo zinaendelea kufanya vizuri. Serikali ikanisafirisha mpaka Cote d'Ivoire kwenye AFCON, na mshukuru Mungu and I hope tutarun haya mashindano hapa ya AFCON tena na tutafanya vizuri.
Ndio. Mimi nataka kujua FOBY, umekuwa kimya sana.
Yeah.
Mashabiki zako wanataka kujua kuna kitu gani kipya FOBY yuko jikoni anakisuka.
Of course mimi ni home of the good music, watu wanajua.
Ndio.
Mungu alinipa huo utashi wa kuandika sana, wa kufanya vitu vya tofauti. Kwa hiyo kweli nilikuwa kimya muda mrefu, nikarudi na wimbo unaitwa Tuliachanaje.
Ndio.
Nilikuwa na mkongwe J Mo, J to the Mo.
Yeah.
Yeah, wimbo of course umefanya vizuri, watu wameona na share some clips ambazo wimbo unachezwa manje huku kwenye ma TV makubwa ya nje na nini, umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo Mungu mwema sana. Na sasa hivi nipo jikoni. Wiki hii naingia kushuti wimbo mwingine, watu wataenjoy muziki mzuri kutoka kwangu. Yeah.
Tupe kionjo basi.
Ah, we, yani wimbo haujatoka nikupe kionjo nataka uibe.
So kidogo tu bana.
Hamna, wabongo wezi sana nisikudanganya.
Bongo hawezi sana.
Hamna, siwezi
Unaweza ukatoa kidogo watu wakaungana kingine.
yani hiyo mbaya sana, siwezi kutoa kionjo.
Basi neno la mwisho la kumalizia kwa mashabiki zako, kitu chochote ambacho unataka kushare kutoka kwa FOBY ambacho watu wengine wanataka kukisikia ama wewe unataka kusikia kutoka kwa mashabiki zako.
Kwanza natamani kuongea sawa.
Kwanza mimi nataka kusema kitu kimoja kwa upande wa mashabiki wa Simba.
Ndio.
Mashabiki wa Simba wasigombane, wavumilie. Sisi pia tuliteseka some years back.
Ndio.
Umeelewa? Tuliteseka. Wao hawana haja ya kugombana, si kufanya nini, waendeleze timu yao vizuri basi.
Kumlaumu Kayoko na golikipa.
Waache hizo mambo za lawama. Kama timu nzuri itafunga ndani ya dakika 90, goli moja likikataliwa unachapa jingine. Hiyo ndio timu bora. Lakini kwa mashabiki wa Yanga kipo kitu ambacho natamani kusema nao.
Ndio. Ndio.
Sisi tuna grupu letu linaitwa Yanga Celebrities.
Ndio.
Tunajitahidi sana kila mechi kwenda. Lakini rai yangu kwa mashabiki wa Yanga, viongozi wanafanya kazi kubwa sana. Wachezaji wanafanya, hebu imagine Gamondi alisema "I love my players." Anawapenda wachezaji wake kwa sababu wana spirit ya kupambana na tumeona pale siku ile.
Ndio.
Yaani unaona huyu mtu hii timu kama ya baba yake au mshahara anajilipa mwenyewe.
Ndio.
Umenielewa? So wanacheza kwa kujituma sana. Sisi mashabiki tusiwaangushe, tujae viwanjani. Yaani tulipe ile kitu, tulipe.
Na nyinyi ndio inaonekana hamuendi uwanjani nyinyi.
Yes, kwa hiyo tulipe ile kitu tuende uwanjani. Wale watu wanajituma, tusiwakatishe tamaa. Kitu kingine ninachoweza kusema kwa timu ya taifa pia.
Ndio.
Mashabiki wa timu hizi za taifa, hili ndo taifa letu sisi wa Tanzania.
Ndio.
Hauwezi kubadilika kuwa wewe ni wa Kongo au wa nchi gani. Tuisupport timu yetu iwe inafanya vizuri au inafanya vibaya, kwa sababu haiwezi kubadilika kuwa wewe ni Mtanzania. Umenielewa?
Ndio.
So tusupport timu zetu za taifa, tusupport kila kitu kinachotoka nchini kwetu, tukisupport. Hiyo ndo kitu ambayo inatakiwa kufanya. Na uongozi ambao upo sasa hivi ni uongozi ambao una bahati pia.
Ndio.
Angalia jana under 20 wameshinda, umenielewa? Wamechukua kombe la CECAFA, lakini pia wanaenda wamefuzu AFCON, Tanzania under 20. So wale watu pia wanatakiwa waendelezwe vizuri, lakini sisi inatakiwa tuwasupport. Hayo ndo maneno yangu ambayo mimi naweza kusema.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana, asante.
Bwana huyo alikuwa FOBY sana, ameweza kutoa ujumbe wake kwa nyinyi mashabiki wa klabu Young Africans wananchi. Timu inafanya vizuri, kwa nini hamwendi uwanjani? Jitokezeni bwana kwa wingi kuweza kuisupport timu yenu. Na mimi kutokea hapa Mbezi nasema kila kitu nimemaliza, lakini kabla sijamaliza nataka nikushauri wewe ambaye unanitazama sasa hivi kupita kwenye maduka ya Rhino Perfume ambayo inapatikana pale Tabata Bima, lakini pia usisahau kupita kwenye maduka ya Vunja Bei uweze kupata viwalo vikali kweli kweli. Bye bye, endelea kubaki na Mpenja TV. Sisi siku zote huwa tunazungumza michezo tu.